Ambayo mimi nataka nikwambie ndugu msikilizaji, ambao hutaki kuyafanya kipindi hiki cha Krismasi. Namba moja, hutakiwi kufanya anasa za kidunia. Unaposherehekea kumbukizi pia kuzaliwa kwa Yesu, wewe ambaye jitahidi sana, umetoka kanisani, usiende kwenye anasa za kidunia. Kwenye hiyo siku unapoenda kwenye anasa za kidunia ni kama ifuatavyo. Huwezi ukasema nimezaliwa na Yesu, moyo wangu wakati unafanya uzinzi. Uzinzi ni dhambi. Unaposherehekea Krismasi acha uzinzi. Unaposherehekea Krismasi acha ulevi, usilewe. Unaposherehekea Krismasi acha kuvuta bangi, kutumia madawa ya kulevya, acha, ni dhambi kwa Mungu. Unaposherehekea Krismasi acha kuwa mchoyo, waalike wenzako, ndugu zako na marafiki zako. Unaposherehekea Krismasi acha kuwa mbea na mgomvi kwa kuwakorofisha wenzako. Unaposherehekea Krismasi acha kufanya wizi na uhalifu na dhambi mbalimbali, acha. Hakikisha moyo wako umejiunganisha, umezaliwa na Yesu. Kama kuna maadui wamekuuzi, watu wamekuuzi, hebu ruhusu moyo wako wasamehe. Ikiwezekana unashindwa kusamehe, nenda msalabani, nenda kanisani, kafanye maombi na Mungu atakubariki kwenye maisha yako.